Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
MCHUNGAJI ANTHONY LUSEKELO maarufu MZEE WA UPAKO wa kanisa la Gospel Revival Center lililopo Ubungo Kibangu amewataka Watanzania kulipa kodi na wakubali kukata tozo bila manunguniko kwa kuwa ni sehemu ya maendeleo kwa nchi na wananchi wake. Mchungaji huyo amesema kutoa kodi na kukata tozo kwake ni sehemu ya kuchangia kwa watu wengine wenye uhitaji wa kupata huduma ambazo bila kutozwa kodi ama tozo wanaweza wasipate huduma za jamii zikiwemo huduma za afya.
Kwa mimi sinunguniki kutoa hizo tozo. Nimeitumikia nchi yangu. Nimechangia. Sasa matumizi, mimi sitaki kuzungumza matumizi. Kama kwa wale wanaochukua tozo, kama watakuwa waaminifu hiyo juu yao. Mimi nimenawa. Nimetoa kodi, nimekatwa tozo, barabara ziende Bukoba. Barabara zijengwe Musoma. Wale wakina mama wanaojifungua kule vijijini kwetu Iringa kule Simani wapate madawa, wajengewe hospitali. Hawa wanaita tozo, wanaita kodi, lakini mimi naita sadaka. Nimeipa sadaka nchi yangu kwa kutoa hii miamala hii, ili nchi yangu iwasaidie maskini walioko Njombe, walio kule kwetu Iringa. Shangazi zangu ambao ni wazee wako kwetu pengine Mwakaleli au wengine wako Sumbawanga. Nimechangia watu kupata huduma ya afya. Na huo ndio upendo kwa nchi yako na ndio utii kwa Mungu wako. Haya mambo ya nchi unaweza ukazani unaikosea nchi, kumbe unamkosea Mungu, unaikosea imani yako. Mambo ya nchi tuseme more more. More more. Nasema kweli katika jina la Yesu. Tuseme taratibu. Wao wanaochukua tozo zetu na kodi zetu, kila mtu atachukua msalaba wake mwenyewe. Kama zile tozo na zile kodi watatumia ovyo ovyo ni lwao, lakini mimi chief MZEE WA UPAKO nimenawa kwa furaha kubwa. Nasema nimetoa tozo mwezi huu. Simeona mahela yote haya nimekatwa. Sinunguniki, sisikitiki. Nasema Tanzania maskini walioko vijijini hata Dar es Salaam wapate huduma muhimu kwa jasho langu. Si ndio babu? Nimetoa jasho langu kuwasaidia maskini. Na ningetamani sana Watanzania wote wafanye hivyo. Na hiyo ndio itawapa hofu wanaotuongoza, wanaochukua jasho letu, hofu ya kutumia zile fedha holela. Lakini tukiingiza marumbano yasiyo na sababu, inaonekana sisi ni kama nchi ya wahuni fulani.
MCHUNGAJI LUSEKELO amesema binadamu hawana hulka ya kulipa kodi na ushuru kwa serikali zao na jambo hilo linatokana na kukosekana kwa elimu ya ulipaji kodi.
Cha kwanza nia, utashi wa kulipa, kutoa hiyo tozo ukiwepo. Viwango si tatizo. Shida nayo na hapa nia, utashi, dhamira ya Watanzania kuchangia maendeleo ya nchi yao haupo. Kwa hata ungesema leo shilingi 100 wangekataa. Cha kwanza uwepo utashi, iwepo nia ya kuisaidia nchi yetu kwa jasho letu kutimiza majukumu yake ya barabara, afya na hospitali. Kwa tatizo kubwa, hata ukisema leo hivyo watasema lingine. Ndio maana wakati mwingine katika Biblia Mungu alimwambia Musa, waamuru Israeli, waamuru. Ndio wakati mwingine Mungu alimwambia Joshua, zungukeni kuta Yeriko, watu wote wanyamaze kimya, wakisema hawa hapatajengeka hapa. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaamuru, anataka tuamuru watu kufanya jambo fulani, bora tu tunawaamuru tukiongozwa na nia njema. Na nia njema. Kwa hiyo unachosema viwango si tatizo kubwa, tatizo ni utashi wa Watanzania. Je, wako tayari kuchangia maendeleo ya nchi yao kwa gharama yoyote? Hilo ndio tatizo liko hapa, sio viwango.
LUSEKELO amefafanua njia kubwa ya kushawishi wananchi ili walipe kodi na kukubali ukatwaji wa tozo kwenye mambo mbalimbali ni kuhakikisha maendeleo kwa jamii yanafanyika ikiwemo kujenga shule na mambo mengine ya maendeleo ikiwemo barabara, vituo vya afya na maeneo mengine ya shughuli za kimaendeleo kwa wananchi.
Kodi ni mgogoro, tozo ni mgogoro wa kihistoria. Tuliukutaga, waliukutaga na sisi tutakuwepo. Tatizo sio mgogoro kuhusu tozo na maushuru. Mnatatuaje? Sababu lazima watu watoe kodi, watoze ushuru, watoe matozo. Mnatatuaje?
Njia za kutatua mimi nafahamu. Moja kubwa ni kuonyesha watu faida ya kodi yao. Moja, kwamba tumekusanya kodi, tumejenga shule, barabara, hospitali, tumeagiza madawa. Njia kubwa. Na pia watu wajione wanahusika na maendeleo ya nchi yao. Kwa pongezi nyingi wapewe walipa kodi na waambiwe kwamba kodi zenu ndio zimejenga barabara, zimejenga shule. Atakayeona barabara zinajengwa, shule zinajengwa, hospitali na kadhalika, akaendeleza maneno maneno, kwanza kabisa ameasi imani ya Ukristo, sio mzee upako, ya Ukristo. Ndio, anakuwa sio Mkristo, ana lake jambo. Hakuna maendeleo bila kuchangia pato la nchi yetu kwa njia ya kodi, tozo na kadhalika. Kwa njia kubwa ni kutoa elimu ya watu, lakini pia kuwaonyesha watu vitendo, manufaa ya kile ambacho wanachangia. Manufaa. Hakuna asiyejua elimu ya mambo ya kodi kwa Watanzania ni bure.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Laiza, Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.